Ili kuwa wa kwanza kupata habari za kitaifa na kimataifa, siasa, biashara, sanaa na michezo, subscribe sasa channel yetu ya Smile Media.
Safi kabisa. Sasa DJ.
Naitwa Fidelica Myovela, mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa. Niwashukuruni sana kwa ushirikiano huu. Tufanye mazoezi, tupunguze manyama uzembe, tuongeze afya. Unaweza ukatembea hata kama ukishtukiza, unaweza ukakimbia adui yeyote. Lakini kama ninavyosema, tutaendelea kufahamiana. Ninaombeni sana tushirikiane, hii itafanya damu zetu zifanye kazi, tupunguze magonjwa kama mafua, kikohozi, magonjwa mbalimbali kama matumbo. Nafikiri tukifanya mazoezi mara kwa mara tutaongeza afya.
1 mwezi wa 11 tutakuwa na mashindano ya pikipiki hapa kuanzia Usagara mpaka hapa kilomita 17. Sasa atakayekuwa mshindi wa kwanza, nimeshaandaa ng'ombe, atapata ng'ombe hapa hapa, tutakutana hapa. Lakini mshindi wa pili tutampa mbuzi watatu. Mshindi wa tatu ataondoka na mbuzi mmoja. Tutafanya hapa, Mheshimiwa Bunyanya na mwenzako, tutaratibu tarehe 1 mwezi wa 11. Sasa kila ifikapo tarehe 8 mwezi wa 9 itakuwa ni shughuli kama iliyofanyika na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ya utamaduni kitaifa, kila tarehe 8 mwezi wa 9. Na tumekubaliana na mkuu wa mkoa, na hapa nazungumza kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Mwanza. Hapa tutakuwa tunaanza tarehe 30 mwezi wa 8, tutakuwa na maonyesho mbalimbali, biashara zitafanyika hapa kwa takriban siku 10 mpaka tunapokwenda kwenye kilele cha siku ya tarehe 8 mwezi wa 9 tunapokwenda hapo. Sasa mkae mkao wa kula, wanaofanya biashara shughuli mbalimbali, kutakuwa na maonyesho hapa, tutaweka utamaduni hapa mzuri, tutakuwa tunaonyesha kila kinachoonekana ni sehemu ya Mtanzania kama utamaduni. Kama ambavyo mliona Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kaja hapa akatengeneza utaratibu mzuri na kuleta mambo mazuri katika utamaduni, mila na utamaduni wetu. Sasa uwanja huu tutauboresha na tutaujenga vizuri, iwe ni kumbukumbu ya kitaifa katika eneo hili. Lazima tutengeneze mila na utamaduni wetu kama ambavyo ilitengwa kwa wakati ule, na sisi tutaendelea kuboresha zaidi. Rai yangu kwenu, tuendelee kushirikiana ili tuweze kuona haya maendeleo tulionayo yatunufaishe sisi sote. Tumesema mji huu wa Kisesa na Bujora umekuwa, wananchi wako wengi, lazima tuwasaidie wafanyabiashara na wananchi wengine wanaofanya shughuli hapa. Tunaitoa stendi hapa, tunaipeleka kona ya Kayenzi, ni kilomita 1 tu mpaka pale, na mmeona tumekuwa tukitangaza. Sasa mwenye macho haambiwi tizama, nendeni pale kilomita 1 kushoto kona ya Kayenzi, kazi inaendelea, magreda yako site. Tarehe 15 mwezi huu tunahamisha magari hapa, tunapeleka pale. Zaidi tufanye makubwa zaidi. Nawashukuruni, asanteni sana.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari za kitaifa na kimataifa, siasa, biashara, sanaa na michezo, subscribe sasa channel yetu ya Smile Media.